Ziara ambayo nimeifanya kuja hapa Songoro Marine kujionea ujenzi wa vivuko na ukarabati wa vivuko mbalimbali kama mlivyojionea, na vivuko ni vingi sana kama mlivyoona, na hii inatokana na dhamira na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba vivuko vyote ambavyo vimekuwa vikitoa huduma kwa kusuasua vikarabatiwe, lakini pia maeneo ambayo yanahitaji vivuko vipya serikali imetenga fedha ili tujenge vivuko vipya, na dhamira ya Mheshimiwa Rais anatambua nchi yetu ina visiwa na maeneo ya nchi kavu, na serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais anataka kuona mawasiliano ya usafiri kwa wananchi ambao wako kwenye visiwa na sisi ambao tunaishi nchi kavu, kunakuwa kuna mawasiliano mazuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha ili tujenge vivuko vipya na kukarabati vile vya zamani. Kivuko ambacho wananchi wa Musoma Vijijini wanakisubiri ni hiki cha MV Mara ambacho tumekiona, nimejiridhisha kiko hatua ya mwisho ya kukamilika, na nimwagize mkandarasi Marine Songoro kama mkataba ulivyokuelekeza, itakapofika tarehe 15 mwezi wa 10, yani una siku 4, ukamilishaji huo huo umeshakamilika, na huyo TASAC asicheleweshe wananchi wa mkoa Mara kupitia Musoma Vijijini kwa mambo yake ya kuja sijui mpaka apate muda, aje haraka iwezekanavyo, ajiridhishe kama ukarabati umezingatia vigezo ambavyo vinatakiwa ili kivuko kufika tarehe 15 mwezi wa 10 kiwe kimeanza safari ya kurudi Musoma Vijijini kikatoe huduma kwa wananchi. Lakini vile vile vivuko ambavyo vinaonyesha hapa, kwa mfano Rugezi Kisorya kiko katika 70% na tarehe Aprili 24 kinatakiwa kiwe kimekamilika. Ijinga Kahangala kiko 67%, ifikapo Machi 24 kinatakiwa kiwe kimekamilika. Bwiro Bukondo kiko 70%, inatakiwa Machi 2024 kiwe kimekamilika. Nyakaliro Kome kiko 55.5%, inatakiwa Aprili 2024 kiwe kimekamilika. Buyagu Mbalika kiko 30%, inatakiwa Februari 2024 kiwe kimekamilika. MV Mara kiko 99%, ndio hii nimeisema hii 1%, fanya kazi usiku na mchana kikamilike ili tarehe 15 kama mkataba unavyokuelekeza kiwe kimesharudi Musoma Vijijini. MV Nyerere iko 79.5%, inatakiwa Januari 2024 iwe imekamilika. MV Kilombero kiko 84%, inatakiwa Oktoba, yani mwisho wa mwezi huu, huyu MV Kilombero au amekamilika na kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo hii baada ya MV Mara, nguvu ielekezeni kwa MV Kilombero ili na yenyewe ikamilike ikatoe huduma kwa wananchi. MV Ruhuhu iko 90% na yenyewe mwezi huu mwishoni. Kwa hiyo mkandarasi Meja Songoro, vivuko ambavyo viko time sensitive baada ya hiki cha MV Mara ambacho nimejiridhisha mnakamilisha kirudi Musoma Vijijini ni hivi viwili, MV Kilombero na MV Ruhuhu. Ninataka kufika mwisho wa mwezi nipate taarifa kwamba vimekamilika na vinarudi kwa wananchi kwa ajili ya kutoa huduma. Ninatambua kazi yako ni nzuri, na upande wa malipo kumekuwa kuna slow progress. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi namwagiza akae na mkandarasi tuangalie hizi deadline za kimkataba na utaratibu wa malipo ili kazi isisimame, hata kama tunalipa kwa awamu, lakini wewe endelea kufanya kazi usiku na mchana ili tarehe hizi miezi niliyoitaja vivuko vikamilike virudi kwa wananchi. Sisi upande wa serikali tutajua namna ambavyo tutajipanga ili wewe kazi isimame, lakini pia tusicheleweshe vivuko hivi kwenda kwa wananchi. Hayo ndiyo maelekezo yangu, lakini tunakupongeza kwa kazi nzuri, na kama nilivyosema, tunafurahi sana kuona makandarasi wazawa wanafanya kazi kubwa kama hii, lazima tuwapongeze, na hii ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais kupitia local content kuendelea kujenga mazingira wezeshi ya makandarasi wazawa kufanya vizuri. Tunataka kama hivi Songoro Marine muwe wa kimataifa.
Na nimefurahi kwamba tayari mko kwenye nchi za jirani mnatangaza nchi yetu kupitia ukandarasi wenu. Na mimi kama nilivyosema, kwa teknolojia hii wala uhitaji kuvumbua kila kitu. Unaweza ukaingia strategically joint venture na kampuni za huko South Korea, wapi wapi. Kwa hiyo kama nilivyosema, sioni ndoto kwamba miaka inayokuja hata submarine Tanzania tunatengeneza submarine kwa ajili ya mahitaji ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na nchi nyingine ambazo zinahitaji mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo Watanzania tujivunie na chetu, tuwaunge mkono makandarasi kama hawa ambao wanathubutu, kwa sababu mafanikio yao pia ni mafanikio ya nchi yetu, kwa sababu wanavyoenda kimataifa wanapeperusha bendera ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.